Asilimia kubwa ya Watanzania walikuwa wanajiuliza kwamba Mbosso sasa hivi yupo wapi, na kwa bahati nzuri wiki iliyopita hapa tumejionea Mbosso akitambulisha rasmi kabisa albamu yake, na tumeona namna ambavyo imepokelewa vizuri na watu mbalimbali, na hadi sasa hivi kila mmoja anasifia namna ambavyo hii album ipo vizuri kabisa na inafanya vizuri kabisa mtaani. Tumeona watu wengi wanasikiliza hii wimbo wa Power. Ni of course ni moja kati ya wimbo ambao umepokelewa vizuri sana. Sasa kwenye hilo tukio ambalo limetokea siku ya juzi hapa, kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeongelewa kuhusiana na muonekano wa Mbosso. Unajua Mbosso alikuwa ametulia sana, na kwanzia alipotoka Wasafi mwezi wa tatu, mwezi wa nne pale, hata ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram aliacha kabisa kuposti, alikuwa ametulia sana, na Watanzania wakatamani kujua kwamba Mbosso ana shughuli gani sasa hivi, mbona kama ametulia sana na vitu kama hivyo. Sasa bana, kuna jambo jipya kabisa ambalo limetokea kuhusiana na Mbosso. Ule usiku wa uzinduzi ule, kuna video mbalimbali ambazo zilimuonesha Mbosso akiwa na perform pale. Kuna hii hapa nyingine video ilimuonesha Mbosso akiwa amekumbatiwa na Queen Darleen na huku analia sana. Sasa baada ya hapo kuna muda sasa Mbosso alikuwa anatoka ukumbini pale. Hiyo ndo video ambayo imeleta gumzo na hadi sasa hivi watu wengi wamekuwa na wana maswali mengi sana kuhusiana na hali ya Mbosso. Hii hapo video inamuonesha Queen Darleen akiwa amemshika Mbosso hivi na Mbosso alikuwa anatembea hivi, lakini namna ambavyo Mbosso anaongea na namna ambavyo anajibu maswali, na hata ukimwangalia vizuri kwenye sura yake utaona kabisa kwamba Mbosso hayupo sawa. Basi moja kwa moja nikaingia kwenye comments, kwenye uwanja wa comments pale, nimeona watu wengi sana wameguswa na wanatamani Mbosso aendelee kupumzika kwa sasa hivi hadi pale ambapo hali yake itakaa vizuri kabisa, ndipo aanze na issue za muziki na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi watu wengi wanamshauri Mbosso ni bora atulie kidogo, apumzike kwa sababu ya hali yake. Hebu itazame picha hizi, utaangalia vizuri kabisa hizi hapa picha na utaniambia kama kuna utofauti wowote ambao unaona kwa Mbosso, na kama ni kweli unahisi Mbosso anaumwa utaniambia hapo chini. Unajua kuna kipindi ambacho Mbosso mwenyewe alitupa taarifa Tanzania kwamba huwa anasumbuliwa sana na moyo. Sasa pengine hadi sasa hivi bado hilo tatizo lipo, ndio maana hali yake inaonekana kabisa kwamba haijakaa vizuri, na kuna watu wengine wanasema pengine hata ndio reason ambayo ilipelekea Queen Darleen alipomwona Mbosso pale stejini akaanza kulia sana na vitu kama hivyo. Basi nikasema hapana, jambo hili itabidi nikuletee hapa tujadiliane, na utaniambia unahisi nini haswa kimemsibu na kimemkuta Mbosso. Asante sana na una na siku njema.